Tunaangazia Bible prophecy, unabii wa Biblia, na ninataka nikueleze kwanza kwa nini tuangazie unabii wa Biblia, Bible prophecy. Msomaji, hebu nisaidie Petero wa pili 1 mstari wake ni wa 19.
Mwalimu, Petero wa pili 1 mstari wake ni wa 9, inasema hivi, 19 inasema,
19. Unajua watu wamekimbilia vitabu hizi, wamezikimbia, wamekataa kuvisoma, wakati vitabu hivi ndio vimebeba present truth, ukweli wa sasa. Wayahudi kama kuna kitu ambaye iliwakosea ni kukataa kusoma vitabu vya manabii ili waweze kujua muda na ishara alizokuwa ameweka Mungu za kuwaonyesha Masihi amezaliwa. Yesu alipozaliwa, Wayahudi hawakuwa na habari, mpaka wa leo hawana habari. Mamajusi wa mashariki ndio walienda kumpa Yesu zawadi, wakauliza amezaliwa wapi? Wakasema tumeona nyota yake, kwa sababu manabii walikuwa wameshaweka wakati nyota itapatikana Masihi atakuwa amezaliwa. Mamajusi wakajua muda na wakati. Wayahudi ambao walikuwa wenye kukamata vitabu vya manabii walikuwa navyo, hawakusoma. Kama vile Wakristo wa leo watajipata kwa matatizo kwa sababu wamekataa kusoma unabii wa wakati. Unabii wa wakati inaitwa chakula cha wakati. Hata watoto wako huwezi kuwapa chakula ambacho kimeharibika, lazima uwapee chakula cha wakati. Soma andiko hiyo.
Waraka wa kwanza wa Petero 1:19, bali kwa damu ya thamani.
Petero wa pili 1:19
Petero wa pili 1:19 inasema hivi, nasi tuna lile neno la unabii
inasemaje? Nasi tuna lile neno la unabii.
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza,
Aha. Mahali, kumbe neno la unabii linaangaliwa mahali penye giza, linakuwa taa ing'aayo, si ndio?
ndiyo
Kwa hivyo tuko katika giza ya kiroho, na mahali ambapo tunaenda kuna giza, lakini tukiwa na unabii tuna taa ya kufanyaje?
ya kutumulikia.
Kwa hivyo wale ambao hawatachunguza unabii hata kurudi kwa Yesu wana habari.
Hawana.
Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 2.
Wathesalonike wa kwanza 5.
Ndio kuna watu ambao mpaka wa leo wameaminishwa ati Yesu atakuja kwao kama mwizi. Kama atakuja kwako kama mwizi, mimi kwangu hatakuja kama mwizi, labda kwako. Watu ambao Yesu atakuja kwao kama mwizi, au wanaitwa watu wa giza, hao ndio atakuja kwao kama mwizi. Lakini watu ambao wamechunguza unabii watajua. Wale ambao hawafuati unabii hawatajua. Soma hiyo
Wathesalonike wa kwanza 5:12 5:2 inasema maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
5:2. Safi. Nini yaja? Siku ya Bwana yaja kama vile mwivi anakuja.
Ajavyo usiku.
Safi, twende.
Inaendelea inasema, wakati wasemapo amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafula, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Kuna twende. Aha, twende. Safi. Kumbe wote ambao Yesu atakuja kwao kama mwizi, kuna ataokolewa?
Hakuna, watapotea.
Kumbe wote watapotea, si ndio? Na kuna watu ambao hata wanaambiwa Yesu atakuja kama mwizi, somebody say kacha. Lakini huambiwi watu ambao Yesu atakuja kwao kama mwizi, hakuna atakayeokolewa hata mmoja. Soma tusikie.
Inaendelea inasema, bali ninyi
Ndio, bali nyinyi
ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi.
hamumo gizani. Si unaona? Kwa hivyo kuna makundi mangapi?
Mawili,
Kuna watu ambao Yesu atakuja kwao kama wako gizani, lakini wale ambao hawako gizani hatakuja kwao kama mwizi.
mwizi wako gizani kama mwizi.
Na unabii unawakilisha nini? Taa ing'aayo.
Taa,
Mtu ambaye ako kwa taa, kuna giza?
hakuna giza.
Si saa hii kutaingia giza?
Ndio, ndio, hakutakuwa.
Si wataweka mataa, kutakuwa na giza, si ndio?
Ndio,
Lakini watu, na kama tusiweke mataa, Sikutakuwa giza, maana giza limeingia na hakuna taa.
Giza kabisa. Ndio.
Lakini Mungu ameweka unabii uwe taa ya kumilika mahali kuna giza, na ni unabii, si ndio?
Kuna giza. Naam.
Sasa nisaidie 24, 14 na 15 Mathayo. Maana Biblia kumejaa manabii. Biblia kumejaa manabii. Manabii wa Biblia ni wengi. Lakini nataka tumuulize Yesu, tuangazie nabii yupi kwanza. Soma tusikie.
Inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa
Twende. Kwanza habari njema ya ufalme itahubiriwa.
katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Safi. Ndio. Maliza.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Lile. Aha. Ehe. Kwa hivyo Yesu amemtaja nabii nani?
Danieli, Danieli,
Nabii nani? Alafu amesema tukisoma tutafahamu.
tutafahamu.
Ndio naona tumeangazia Danieli. Hii ni Danieli 2, lakini kuna Danieli 1. Danieli 1:1. Soma tujue.
Danieli 1 mstari wake ni wa kwanza.
Tujue nini kinaendelea hapo. Na Waadventista wa Sabato mnifuate kwa hii mada. Mnifuate kwa hii mada maana kuna vitu mtajua.
Inasema Danieli 1:1, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli
Ndio. Safi. Safi. Twende. Nebukadneza mfalme wa Babeli,
alikwenda Yerusalemu akauhusuru,
kumbe kuuhusuru ni kushika mateka.
kushika mateka
Kwa hivyo Jerusalem ikazungukwa na majeshi ya Babeli.
ya Babeli.
Si Jerusalem ni watu wa Mungu walikuwa huko, tena wanaenda kuchukuliwa mateka.
Ndio, ndio.
Sasa kwa nini walichukuliwa mateka watu wa Mungu? Enda Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili 36 anzia 15. Na ndivyo itakavyokuwa kwa watu wa Mungu ambao wamekataa kukaa kwa ukweli wa wakati. Soma usikie.
Nyakati wa Pili 36:15
15 inasemaje?
inasema hivi, Nyakati wa Pili 36:15 inasema, naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake,
Hey. Safi. Ndio. Ehe. Twende. Kwa hivyo watu wa Mungu walimwacha Mungu wa kweli, na Mungu kwa kuwapenda akawatuma wajumbe wake. Endelea.
akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake, lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
Na kufanyaje? Twende. Hey. Safi. Safi. Kumbe Mungu alituma wajumbe Jerusalem.
na
Badala wasikie ujumbe wakawadhihaki wajumbe wa nani? Endelea.
kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu
Twende. Twende. Mungu alizidisha ghadhabu juu ya watu wa.
wake, hata kusiwe na kuponya.
Twende. Maliza.
Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Kaldayo
Kwa hiyo kumbe mfalme wa Wakalidayo ni Nebukadneza. Nebukadneza ni mfalme wa Wakalidayo. Mungu akamchukua Nebukadneza,
aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwanamwali, mzee wala mkongwe.
Ndio. Maliza. Twende. Safi. Safi.
Akawatia wote mkononi mwake, na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, vikubwa kwa vidogo, na hazina na nyumba ya Bwana, na hazina za mfalme na za wakuu wake, vyote pia akavileta Babeli.
Twende. Twende. Safi. Twende. Akazileta wapi?
Babeli,
Kwa hivyo watu wa Mungu wakapelekwa Babeli wakiwa mateka.
Babeli,
Yaani tunaongelea sasa kanisa la Mungu likiwa Babeli, tena liko mateka.
Babeli,
Kanisa la Mungu likiwa Babeli tena likiwa mateka. Aka unakanyanga hapo kama kuna nini unawekelea hapo. Sasa wacheni niwaambie hapa tunaanza sasa. Tumeanza, sikiliza. Watu wa Mungu duniani walikuwa ni Wayahudi Waisraeli. Lakini kile walifanya, walitumiwa na Mungu wajumbe wa kuwabadilisha waabudu watoke kwa ibada ya sanamu, wakawaua manabii, wakawaua manabii. Mungu akachukua mfalme Nebukadneza, mfalme wa Wakalidayo, akawachukua akawapeleka Babeli wakiwa mateka. Sasa nisomee Danieli 1:1 mstari wa 4. Sasa tunaongelea watu wa Mungu wakiwa Babeli, wakiwa mateka.
Babeli, mateka.
Sasa soma tusikie sasa.
Inasema Danieli 1 mstari wake Ni wanne. Inasema vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima.
Ndio. Ehe. Twende. Hebu anzia 3.
3 inasema mfalme akawaambia Ashpenazi, mkuu wa watowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli
Ndio. Ndio. Ehe. Awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa subiri.
wa uzao wa kifalme
Kumbe wana wa Israeli walikuwa wa uzao wa kifalme, walikuwa watu wa Mungu haswa, lakini wakachukuliwa mateka, wakaletwa Babeli.
mateka Babeli,
Sasa Nebukadneza anasema nichukulie vijana kadhaa uniletee, ili wafanyeje?
na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao,
Kiungwana. Ndio. Maliza. Ehe. Wajuzi wa hekima. Kumbe kwanza vijana hawa wa Kiebrania ama Waisraeli walikuwa ni watu wenye hekima.
hekima.
Kumbe walikuwa wamefundishwa tayari, kulikuwa na shule za Mungu zilikuwako Israeli.
Israeli,
Ndio naona leo watu wamekataa kufundisha watoto Biblia, hawana shule za watoto za Biblia. Watu ambaye wanaenda kufundishwa Biblia ni wale wachungaji wanaenda theolojia.
theolojia
Theolojia sio shule ya Biblia, ni shule ya Babeli. Kwa sababu kwanza hawa vijana walikuwa wamefundishwa shule ya Israeli. Walipokuja Babeli wakaitwa na mfalme ili wafundishwe elimu ya Babeli.
ya Babeli,
Kwa hivyo kuna elimu ya Mungu na kuna elimu ya Babeli.
ya Babeli
Kama kuna mchungaji hapa ameenda theolojia, ajue ameenda kusoma elimu ya Babeli, sio elimu ya Mungu.
kabisa.
Mungu hasomwi shule, hakuna, usidanganywe. Mungu aliwafundisha watu wake kuanzia kwa nyumba zao. Watu wa Mungu akaitwa hapo Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego.
Abednego
Sasa kitu ya kwanza, mbele yao kulikuwa na ibada ya sanamu. Si Nebukadneza alisimamisha sanamu kwa uwanja wa Dura.
kabisa, ndio
Alafu akasema ukisikia vinimbi, zeze na nyimbo, watu
wacheze
wacheze mbele ya sanamu, alafu inamie sanamu.
sanamu
Ndio naona leo kuna nyimbo za sanamu. Unaona kanisani watu wanacheka, wanacheza, chezea Yesu, chezea. Hiyo ni ibada ya Babeli.
ya Babeli
Hakuna kanisa la Mungu utasikia teacher. Kanisa la Mungu hawaibi kwa mwili, wanaiba kwa akili.
kwa akili
Siku katika tunatoka na jasho. Lakini Nebukadneza mbele yake kulikuwa anataka kusimamisha ibada ya sanamu.
ya sanamu
Mtihani wa kwanza ambaye Mungu alileta ni wa kitu inaitwa chakula. Wakaambiwa waletwe nyumba ya mfalme wale chakula cha mfalme.
cha mfalme.
Nisomee Danieli 1:8.
Inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi chakula cha mfalme.
Inasemaje? Ehe. Safi. Kwa kumbe Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, vijana wanne wa Kiebrania, hawakukula chakula cha mfalme, hawakukula chakula naji, walinamia sanamu.
Najisi. Hapana,
Sasa inakuwaje chakula inamzuiaje mtu kuinamia sanamu? Chakula na akili zinapeleka.
zinapelekana,
Huwezi kula najisi alafu uwe kwa ibada ya Mungu, huwezi elewa hata ukweli. Usifikiri ati mtu anakula nguruwe ataelewa.
hawezi.
Huwezi. Wale vijana wakasema sisi hatuwezi kujitia unajisi.
Unajisi,
Kwa hivyo kulikuwa chakula najisi.
najisi.
Walawi 11:7.
Walawi 11:7.
Leo watu wanaambiwa hallelujah, praise God. Somebody say kacha. Yesu wakati alipokuja alitakasa vitu vyote. Na mwewe si ukule kinyonga ama hakutakasa? Kule atapanya na nyoka na vikonokono. Kwani alitakasa tu nguruwe? Ati alitakasa vyakula vyote. Kile kimuingiacho mtu hakiwezi kumtia unajisi. Kile kinamtia unajisi ni kile kinatoka mtu. Siwende ukunywe siweji. Ama itakutoka, itakuingia tu. Tuone kama utahara. Yesu hakumaanisha hivyo bwana. Yesu alikuwa anaongelea akili. Anasema kwenye akili kunatoka uasherati, uzinzi, Wizi, na hayo ndiyo yanamtia mtu najisi, si chakula. Na tena hapo juu kulikuwa na swali, kwa nini wanafunzi wako wanakula bila kunawa? Si nguruwe walikuwa wanakula. Alafu nataka mtumie hiyo mkule nguruwe. Nguruwe hata mahali naweka mdomo, unaweka mahali naweka mdomo yake, unaweka kiatu wewe. Mahali nguruwe inaweka mdomo, unaweza weka kiatu.
Hawezi kabisa,
Si nguruwe ni kifagio. Wewe unaweza enda ufagie na kifagio, alafu ukatakatia watoto kifagio wakule nacho ugali.
siwezi.
Na wanakula nguruwe hata za tamu. Yaani ile kitu Mungu amekataza ndio mnasema ni tamu. Lakini ile Mungu anasema ukule utaki hiyo. Unataka ile ambayo anasema usikule, unasema hii ni tamu. Alafu unatafuta mafungu ya kutetea. Msomaji, Walawi 11:7.
Mwalimu, inasema
Tena mtu yeyote anakula nguruwe, Mungu anasema ni moshi mapuani mwa Mungu. Soma hiyo.
na nguruwe, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Ate nguruwe. Ehe. Twende. Ehe. Ni musile.
Msile nyama yao, msile nyama yao.
Ati Mungu alikuja akageuka.
Hajageuka, hajageuka.
Akasema sasa kuleni. Watu wanaenda kanisa eti wanaiba. Tundulindu tundulindu yawe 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 yawe.
Eyawe,
Na ametoka kukula nguruwe. Tunaona sasa anaiba wimbo ambaye hata imeki sense. Yawe yawe yawe. Sasa yawe yawe unati yawe yawe kwa wamama, yawe yawe.
eyawe,
Yawe yawe kwa wazee, yawe yawe.
eyawe, eyawe.
Yawe yawe. 47:7 Zaburi ni kuonyesha hata akili hawana.
47:7.
Zaburi
Kitabu ni cha Zaburi 47:7 inasema hivi, 47:7, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni akili.
inasemaje? Twende. Ehe. Ndio. Ni ehe. Kwa wacha tuimbe kwa akili. Si wanaimba yawe yawe.
Ndio.
Tuimbe kwa Kiswahili. Mungu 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 Mungu.
E Mungu,
Mungu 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 Mungu.
e Mungu,
Mungu Mungu kwa wamama, Mungu Mungu.
e Mungu.
Kuna wimbo hapo.
Hapo hakuna wimbo.
Kuna wimbo. Alafu sasa wamekuja wengine ati siku moja shetani alileta nyokonyoko akasikia viti. Cheza kama umepigwa radi. Cheza kama umepigwa radi. Sasa unapigwa radi ucheze. Watu wa kanisa balaa. Sasa amekuja mwingine anaitwa Alibaba, Alibaba, sijui Barababa. Barababa. Huyu ni wa ajabu tena hata isemeki. Sasa chakula inayoingia tumboni usifikiri ya kwamba haina uhusiano na common sense. Ndio unaona waliokula chakula najisi, Danieli 2, Danieli 1:7, wote waliinamia sanamu ya Nebukadneza. Waliokataa kukula hiyo hawakuinamia, si ndio?
Naam.
Hawakuinamia. Sasa sikiliza, hawa vijana wanne sasa wakawa ndio washiriki wa kanisa la Mungu Babeli.
Babeli,
Basi tukuje Danieli 2. Sasa Mungu akakuja Babeli. Mungu akakuja Babeli.
Babeli.
Tena mfalme Nebukadneza alikuwa mfalme mpagani. Mungu amemweka kwa kiti lakini hamtambui Mungu, si ndio?
Mungu, naam,
Mpaka wakati alikula nyasi miaka 7 ndio akatubu. Nebukadneza mbinguni tutampaa.
tutampata.
Mbinguni ataenda kwa sababu alitubu.
Alitubu
Mungu alisema nitakuonyesha wewe. Alikuwa mfalme ambaye anaona hakuna mtu anaweza mpiga duniani, alikuwa superpower. Sasa Mungu akamfanya akule nyasi miaka 7 akatubu. Sasa huyu Nebukadneza aliweka uwanja wa Dura ibada ya sanamu, watu wakainama, wakabaki vijana wanne. Hawa vijana wanne, maana wakati huo Danieli yeye alikuwa upande wa serikali, naye Shadraka, Meshaki na Abednego watatu wakawekwa kwa moto, na ilikuwa sheria ni mbili, uinamie sanamu ama uwekwe kwa moto.
kwa moto, kwa moto
Kwa hivyo hawa vijana watatu wakakubali sheria ya kuwekwa kwa moto, lakini Yesu akawa ndani ya akakuwa hapo, hakuna unywele ulichomeka.
ndani yao.
Lakini hawa wengine wote walioinamia sanamu na wale ambayo walichukua hawa watu kuwaweka kwa moto, waliporushwa kwa moto, hata wale waliwarusha walichomeka bado.
Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuchomea.
Hawakuchomeka.
Kwanza hawakukula najisi, si ndio?
Naam.
Soma andiko.
Inasema Danieli 2:1.
Danieli 2:1.
Inasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza aliota ndoto.
Safi. Simama. Aliota do.
Ndoto.
Aliota do.
Ndoto.
Kwa hivyo alikuwa amelala ama alikuwa hajalala?
Amelala.
33:14 Ayubu.
33:14.
Ayubu.
Kitabu ni cha Ayubu 33:14 inasema hivi, kitabu cha Ayubu, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Inasemaje? Twende. Mungu hunena mara moja. Ndio. Aha. Safi.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizini, usingizi mzito uwajiapo watu,
Ndio. Ehe. Usingizi mzito uachiapo. Kwa hivyo Nebukadneza alikuwa katika usingizi mzito, Mungu akaleta lakini si ndoto zote za Mungu.
mzito, ndoto.
Maana kuna watu wanaenda kwa kanisa wanaotea bibi za wenyewe ati anaoa. Hizo ni ndoto za ugali. 5:3 Mhubiri. Ati wewe unaota ukiburuka, ati uko na mabawa unapepea. Tunasema ati niliota. Hiyo si ya Mungu. Soma tusikie.
Mhubiri 5:3, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi,
Ndio. Ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, kwa ajili.
na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa
Kumbe kuna ndoto za wingi wa maneno na kuna ndoto ya Mungu.
maneno ya Mungu,
Kwa hivyo sisi hatuangalii ndoto ya wingi wa maneno, tunaongelea ndoto ya Mungu.
ya Mungu
Nebukadneza alikuwa mfalme mpagani na alikuwa anafikiri, alikuwa nadhani ya kwamba atatawala dunia mpaka siku ya mwisho.
ya mwisho.
Sasa Mungu akaleta ndoto na Mungu akaiondoa ndoto. Kwa nini? Nisomee mstari wa pili.
Inasema hivi, ndipo mfalme akatoa
Danieli 2:2. Akatoa
amri kuwaita waganga, wachawi
na waganga na safi.
na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto yake.
Kumbe mfalme aliota ndoto akasahau, akawaita, akawaita, simama.
Akasahau waganga, wachawi,
Kumbe Nebukadneza aliwategemea waganga na wacha.
ndio, na wachawi.
1:9 Mhubiri. Alafu sasa niwaonyeshe waganga wa hapa kwenu.
Mhubiri 1:9 inasema hivi, kitabu cha Mhubiri 1:9, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Ndio. Ehe. Safi. Ndio. Kumbe kama vile Nebukadneza alitegemea waganga, ndivyo inavyokuwa hata baada ya Nebukadneza. Kwa hivyo hata leo hapa tuko hapa Mai Mahiu, kuna watu wanakaa Nebukadneza, baada wamtegemee Mungu wanategemea waganga.
Nebukadneza, waganga.
Hebu nisaidie Isaya 8. Isaya 8 mstari wa 19. Ni kuonyesha waganga wa hapa Mai Mahiu tutawajuaje? Ndio ujue huyu ni mganga. Unajua nafikiri ati lazima agonge kanyungu. Tu, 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 tu. Hapana. Twende kuonyesha waganga wa hapa. Soma hiyo.
Inasema Isaya 8:19, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Inasemaje? Ndio. Ndio. Aha. Safi. Na ndio. Ehe.
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Ndio. Safi.
Na waende kwa sheria na ushuhuda.
Safi.
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi.
Kwao. Kwa hivyo waganga wa leo tukitaka kujua ni waganga, tutawapima na neno.
Na neno
Kama hawasemi sawasawa na neno, ni waganga.
ni waganga.
Sasa tuulize Biblia, waganga wanaweza kuja watufanyie miujiza? Waganga 7:8 Kutoka.
Ndio. 7:8 kitabu ni cha Kutoka.
Alafu warushe hapa. Warushe hapa sasa waganga, warushe hapa. Niwaonyeshe waganga na niwaonyeshe vile wamewaroga. Sasa tena wamewaroga wakawaroga mpaka akili. Akili zikarogwa. Si uoje nikuonyeshe saa hii. Soma hiyo.
Inasema 7:8 Kutoka.
Ndio.
Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka.
Ehe. Ndio. Safi. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Rushe chini.
Ndio.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
Ehe. Twende. Ehe.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
Nayo kumbe Mungu alimwambia Musa, wakati utaenda kwa Farao atake muujiza, utaweka fimbo ya Haruni chini igeuke ikue, sione muujiza.
Chini nyoka. Ndiyo.
Atwende.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi
Akawaita wenye akili na wachaa.
na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao,
Ehe. Twende. Kumbe hata waganga waliweka miti yao chini ikawa.
ikawa nyoka.
Kumbe hata waganga hufanya miujiza.
Miujiza
Sasa tunaanza na mganga wa kwanza huyu. Kulingana na nyinyi mnasema anaitwa nabii mkubwa wa Yehova.
wa Yehova.
Kulingana na Mungu ni mganga na ni mchaa.
Ni mganga, mchawi, sikuthibitisha.
Sasa tunahitajika kudhibiti. Na kama hatuthibitishi mtupige kwa mawe. Sisi tutawapea uthibitisho. Huyu ni mganga na miujiza yake ni ya uganga na anaharibu watu akili. Nikiwa saa hii nipewe mamlaka, unamweka ndani. Yaani kama vile waliweka ule anaitwa nani? Ule wa kule kulikuwa kunaitwa Mackenzie. Hata huu hawangeacha. Hawa ni Mackenzie wengine.
Wengine.
Sasa naomba uniwekee Bluetooth ndio tusikie sauti. Na tumaji bwana. Hey. Hawa ni balaa. Tuwekewe sauti tusikilize, tusikilize. Leo ninakukamatia huyu mtu na nikuonyeshe. Asante.